Nisamehe sana Sonia, sikutamani tuishie hivi.
Nenda katafute ukweli kijiji cha Legeza Mwendo. Nenda katafute ukweli kijiji cha Legeza Mwendo.
Corona, Corona.
Mama. We mama. Mwanza ila venye mvivu. Yaani hata ang'oe amesimama tu.
Zaida, mbona kweli vivu kiasi hicho hili toto?
Ah, mama, kila siku tu tunakuja shambani, kila siku tu tunakuja shambani. Sasa hadi Jumapili tutapumzika saa ngapi?
Unapumzika nini? Hivi hizi nyasi uzioni wewe? Hebu ng'oa nyasi huko. Jione uvivu. Hapo unapenda wali, huko livivu. Hata unaondoka unaenda wapi?
Sinaenda kuweka kofia.
Kofia kwa hiyo kofia ni nzito kofia.
Mama, sinaenda kupeleka kofia. Mimi naenda kupeleka kofia hili hapa.
Hivi hiyo kofia ni nzito?
Mimi naenda kupeleka kofia.
Toto vivu hili. Yaani sijui nililitoa wapi. Da,
Kofia tu eti kazi.
Kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao. Hakuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Ila Mungu.
Hivyo uone sisi tunavyoyachambua manyasi.
Wali mtamu.
Sio kama unanivuta hivyo.
Kwa unajifanya hujui.
Mimi sijui. Mimi nisimama naye tu pale. Kwanza alikuwa ananiuliza tu.
Wewe anakuuliza mnashikana mikono? Mnashikana mikono, mnacheka cheka tu. Mnacheka cheka yani. Alafu ina maana unaniona mimi sina akili, si ndio?
Mume wangu sikiliza. Mimi sio wa hivyo, wala siwezi nikafanya hayo na
Kaa kimya kwanza. Sawa, naelewa kuwa kwamba sawa hali ni ngumu humu ndani. Hatuna chochote lakini sio kiivo. Unamwasa kuniletea yani. Sawa, basi ungesema ningeuza hata TV basi. Tungeuza hata TV. Kuna makochi mangapi humu ndani?
Sasa mwendo wa kumpa ugali tu, hamna kumpa wali. Hivi kweli.
Hapo usiniektie. Nitakuumiza. We, nitakuumiza ujue.
Mama kinavyoigiza hivi.
Hivi kinachokuliza nini? Kinachokuliza nini? Utachizika wewe.
Sasa basi nisamehe basi. Ni hasira tu lakini ni hasira. Ngoja basi. Usifanye. Nikupeleke ndani. Tulia sasa. Taratibu twende. Basi.
Utakuwa chizi.
We. Dada unaigiza au unafanyaje?
Njoo tumweke huko pembeni. Mlaze hapa hapa.
Dada lizito.
Mlaze hapo hapo wewe mwache, mlaze hapo hapo.
Da Zaida.
Zaida.
Da Zaida.
Ni hata watu barabarani hamna nisaidie. Zaida. Zaida.
Mbona kwa serious?
Mwanangu. We Zaida.
Da Zaida.
Hebu kimbia pale kwa yule jirani yetu yule umnanilie. Umwambie mama dada amenanilia ameanguka kule. Wala sio kamsaidie. Zaida. Zaida. Hebu jaribu mwanangu basi.
Corona, kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, Na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi sinaga sabuni. Ni kama nachochea moto bila kuni. Ajejeje, kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao.
Shusha basi pumzi. Shusha pumzi kwanza, sawa? Nikupe maji. Tulia sasa, nikupe maji. Taratibu basi. Shusha basi. Moja nipe. Rafiki yangu Rashidi kwa. Mke wangu, nisubiri nimfuate rafiki yangu Rashidi, sawa? Taratibu sasa. Nakuja sasa hivi.
Hamisi! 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 Hamisi!
Wewe nini wewe?
Dada kule.
Dada kafanyeje?
Dada kule shambani kadondoka.
Basi sawa, njoo tupite kwa mzee Gomba hapa, tupite basikeli tukazime pale. Au unasemaje?
Twende bana.
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni.
Rashidi. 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 Wewe Rashidi. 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 Nenda wapi sasa Rashidi?
Yameshanikuta na tapatapa, siku moja naiona kama mwaka.
Nashukuru sana mwanangu kwa msaada wako. Ubarikiwe sana.
Ah, kidogo mama. Hasa hapa kwa hali ya mgonjwa inabidi tuwahi tumpeleke hospitalini. Kama una chochote labda ungeingia ndani ujiandae haraka haraka tumuwaishe.
Yaani mwanangu, hata ile miambo humu ndani sina. Yaani mimi sielewi nafanyeje.
Hasa mama, kama una hata mia mbovu kwa hali ya mgonjwa kama unavyoiona toka tumemtoa shambani mpaka sasa hajapata fahamu. Sasa hapo tutafanyeje kweli?
Ama kweli siku ya kufanya ni miti yote huteleza. Ni sielewi nafanya nini mimi.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani nikapate kuangalia kama na chochote kitu kile, nipate kujiandaa nibadilishe na nguo tumuwaishe hospitalini.
Haya, asante mwanangu, nakutegemea. Mary, naomba umwangalie dada yako. Yule kaka ameahidi kutupa msaada. Kuja niende ndani nikajiandae. Anapokuja tu tuondoke kwenda hospitali.
Kweli tumetokea kwenye shida, Familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni.
Mama!
Mume wangu,
Mama! Mama! Mama!
Nini?
Wewe ni nani ameamka?
Zaida. Zaida tulia.
wewe ni nani?
Mi mama yako.
Mamangu, mume wangu yuko wapi?
Mume wako una mume wewe?
Au mume unasoma.
Hebu niachieni.
Hebu tulia. Hebu tulia. Nani?
Wewe Zaida.
Tulia.
Zaida, tulia Zaida.
Zaida tulia. Njoo tumpeleke ndani.
Hebu mbebe.
Funga mlango. Fanya haraka. Fanya haraka mimi, funga mlango. Yaani mwanangu mimi sijui nafanyeje, yani sielewi. Hivi tunamfikishaje huyo hospitali yani?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Soni. Soni. We Soni. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Soni. Mke wangu. We, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mke wangu. Kwa nini sasa mke wangu? Mke wangu. Amka. Amka basi. Amka.
Yaani kwanza tumbo linaniuma.
Lakini mimi hela nilikuwa nimekuja nayo. Sasa unavyoona tutaweza tukampeleka hospitali tukawa watu watatu kweli au tutafute msaada?
Yaani dada mnavyomuona pale amechanganyikiwa. Anaongea si mume wangu mambo mengine ile. Yule kalogwa, mnaambia yule kalogwa. Hapo mambo mengine tujiongeze.
Ila kweli mama, mi naona anayoongea ni ana ukweli ndani yake. Kwa sababu huu sio uchawi wa kikawaida huu mama yangu. Mimi nilikuwa naomba hapo, mimi na mganga wangu fulani vya kwa nini rafiki yangu yupo hapo juu ya mlimani hapo, kivuka tu kaka mlima tunamkuta yule jamaa. Yule jamaa anataka tusaidie kwa sababu yule jamaa nisaidia vitu vingi sana mimi.
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni, ni kama nachochea moto bila kuni.
Sijawahi kwenda kujitambulisha kwao, kanifia. Nikiwaambia majirani hawatonielewa, hata serikali pia haiwezi kunielewa, kwa sababu chanzo cha kufa mke wangu ni mimi mwenyewe. Sasa inanibidi niwe na moyo mgumu kulimaliza hili, maana kulia kwangu hakutonisaidia chochote.
Nisamehe sana Sonia, sikutamani tuishie hivi.
Nenda katafute ukweli kijiji cha Legeza Mwendo. Nenda katafute ukweli kijiji cha Legeza Mwendo.
Naona maluelue mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza.
Mbona sielewi kwa nini yananikuta yote haya? Nina mkosi gani mimi? Yote kwa yote, asante Mungu nimepona pale. Lakini hakuna aliyeniona kweli wakati namtupa. Itakuwaje kama nimeonekana? Hapa inabidi nifanye jambo ili niliepuke hili. Yawezekana kweli hawajaniona, lakini itakuwaje siku nikiulizwa kuhusu mke wangu? Nitajibu nini mimi? Hapa kuna haja ya mimi kukimbia. Siwezi nikaendelea kukaa hapa. Inanibidi nirudi tu kijijini kwa bibi.
Huku tunaenda wapi?
Hii hapa njia ndo njia mkato, maana tungipita hiyo kutungizunguka sana. Maana hapa tunavuka toka kwa mlima, tunakuwa tumeshafika kwa mganga pale.
Aya, twende.
Hivi nimefikaje hapa? Na hawa ni kina nani? Na wanataka kunifanya nini? Siwezi kukubali. Yaani haiwezekani kabisa mimi kubaki hapa. Siwezi kukubali kufia hapa. Lazima niende kwa mume wangu. Na kwa nini ananiambia nimechanganyikiwa wakati kabisa mimi najielewa? Eti Zaida. Mungu nisaidie niweze kutoka hapa. Mlango wamenifungia, sijui nitapita wapi mimi.
Naona maluelue mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Yameshanikuta na tapatapa, siku moja naiona kama mwaka. Yameshanikuta.
Ya milima kama hii mama yangu. Kwanza hii moja kama uko peke yako huko muda mwingi manyoka yale makubwa yale kupeperuka yafahamu ya.
Hapana.
Mama,
Nini Meli?
Mama, mbona tufiki tangia tumeanza kutembea, mimi nimechoka.
Hivi wewe umhurumia hata dadako kweli? Umechoka, umefanya kazi gani?
Mama mbali, mimi miguu yangu inaniuma.
Hebu jamani njooni tuache malumbano haya, sawa? Mimi nimeahirisha kazi zangu kwa ajili yenu nyewe niwasaidie tu. Sasa tunafika njiani tunaanza kuanza tena sisi wenyewe kuanza kunanili hivi. Inakuwa sio vizuri, sawa? Kwa mganga wenyewe ni hapo tu juu, mbona tumeshakaribia kabisa.
Unasikia sasa? Akituacha hapa si tunajua kwa mganga.
Hebu njooni bwana tuwai basi.
Twende.
Tumeshafika saizi ni jirani tu hapa.
Ah, sawa.
Njooni basi tuwai chap chap mimi kwa sababu
Tunafahamu kwa mganga.
Aya, basi.
kule kuna wateja wananisubiria pale kazini jamani.
Twende huko.
Ah, ni mama, tunaga basi kwa mtu ajikaza tu miguu.
Corona, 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 Corona. Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba, sina pa kushika, sioni pa kukimbilia, maana hii dunia ina siri. Nami siwezi fanya ukatili. Aye, kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao. Hakuna muda natamani na mimi niwe kama wao.
Karibuni. Karibuni. Umeshafika kwa mganga Selezila Kipara hapa, umeshafika ndo hapa. Poleni na safari.
Asante.
Abisi niko bameze unukurogana, hata wakiturogi mizimu yacu iradufasha. Abisi niko bameze abonukurogana, hata wakiturogi mizimu yacu iradufasha. Abisi niko bameze abonukurogana, hata wakiturogi mizimu yacu iradufasha. Mama, tatizo lako nishaliona mama.
Ndiyo mganga.
Tatizo lako nishaliona mama. Mwanao atapona.
Ndiyo.
Atapona. Mwanao mama atapona.
Ndiyo.
Hapo umeshafika kwa mganga Selezila Kipara hapa.
Ndiyo mganga.
Yaani mwanao mama atapona. Ila mama, mwanao ana tatizo kubwa sana.
Ndiyo.
Ana tatizo kubwa sana.
Ndiyo.
Mama, tatizo lake mama ni kubwa sana. Nataka mama nikuelekeze mwana atakavyopona mama.
Ndiyo.
Kafanye mama. Tatizo lake. Tatizo lake mama ni
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabu. Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni, ni kama nachochea moto bila kuni. Ajejeje, kuna muda natamani na mimi niwe kama.
Hey, mama, yani siamini. Tangia amezaliwa sijaiona mbio zikimbia leo. Na nimecheka mamangu.
Mpumbavu nini wewe? Kwa hiyo nilivyokuwa nakimbia vile ulijua mimi nimefurahi eti? Hebu nitolee ujinga wako hapa.
Mama. Mimi naona ile swala limekuwa serious sana. Yaani limekuwa tofauti na vile nilivyokuwa nafikiria. Yule mganga mimi mama nilikuwa namuamini, amenisaidia vitu vingi sana mpaka unaponiona hapa.
Na nikategemea tukimpeleka huyu mtoto wako pale hatachukua muda atapona kabisa. Sasa nashangaa mganga ameanza na kupiga ramli, amepiga vizuri pale, anataka kuanza kutuelekeza tu, mtu anakatika. Sijui amekufa, sijui amezimia, hata ieleweki pale. Hivyo unaona swala la kawaida hii.
Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao, hakuna muda natamani nami niwe kama wao, ila Mungu aloniumba mimi ndo Mungu alowaumba wao. Maana Corona, Corona, yeah, Corona, yeah, Corona. Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana
Yaani hata yani hili swala sio la kawaida mamangu. Wewe angalia tu. Sawa. Hata kama ni mchawi ambaye atakuwa amemloga mtoto wako, atakuwa amemloga kweli. Yaani atakuwa amemloga, mimi siongee kwenye unafiki, naongea ukweli.
Yaani mimi mwenyewe mwanangu hata sielewi. Kwanza nimechanganyikiwa. Yaani kwa muonekano mganga nilivyomuona, nilijua mwanangu amepona kabisa. Yaani matatizo ya mwanangu yote yameisha. Lakini da, yaani siamini hata sielewi nafanya nini. Yaani nimechanganyikiwa mimi.
Yaani hapa kilichobaki mimi ninachoona, labda tumwachie Mungu tu. Kwa sababu sisi tunaweza tena tukaanza kutafuta waganga wengine, tumpeleke labda wapi huko, yakatokea yale yale kama yaliyotokea kwa huyu mganga. Au ulikuwa na shauri hapo?
Yaani mwanangu, labda tujaribu, yaani mganga yeyote yule. Yaani naomba usichoke mwanangu. Usituchoke. Yaani mganga yeyote yule tukajaribu. Kama inashindikana basi tujaribu hata kwenda hospitali.
Yaani mama, yaani kwa dada jinsi alivyo vile si kalogwa, si kafanyaje? Tumpeleke hospitali. Atapigwa sindano akauke pa.
Wewe funga domo lako huko. Hivi unayachukulia chukulia tu, si ndio? Yaani nalopoka lopoka haunaga neno la maana hata moja.
Hodi. Hodi. Hodi wanangu. Karibu mdogo.
yananikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba, na pa kushika sioni pa kukimbilia, na hii dunia ina siri. Nami siwezi fanya ukatili. Aye, kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao, hakuna muda natamani nami niwe kama wao, ila Mungu aloniumba mimi ndo Mungu alowaumba wao. Maana
Sikufikiri kama siku moja nitaishi maisha kama haya. Sasa ninaishi kama mkimbizi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie nifike salama.
Corona, Corona.
Nisaidie.
Wow.
Wow.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu kiti. Karibu mdogo wangu.
Asante dada, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama za hapa.
Kiasi mama. Yaani mwanao anaumwa.
Shikamoo mdogo.
Mama, ujambo? Dada, huyu ndo nani?
Huyu Mary.
Na Zaida.
Saida ndo anayeumwa.
Shikamoo mama.
Mama, ujambo?
Salama kabisa.
Na huyu?
Huyu ni jirani yetu. Ndo anayenisaidia kuhangaika na Zaida.
We, asante baba.
Mama.
Asante.
Sasa mami ni wai.
Haya, asante mwanangu. Nashukuru.
Nikipata muda baadaye naweza nikaja. Bwana mimi.
Mama, nataka niende kwa marafiki zangu nikaongee. Unajua tena nyumbani nimekaa sana.
Hata hujaongea na mama yako unaondoka. Hujampikia.
Manenda tu hapo jirani nakuja sasa hivi. Wai. Mama, nikuache basi mara moja nafika tu hapo narudi.
Haya, usichelewe kuchelewa kunikuta nimelala. Zawadi zako hadi kesho. Nina zawadi zako huko, dada zako wamekuagizia nyingi nyingi.
Hamna wadogo, yani dai narudi. Hata isari.
Sawa, hamna shida.
Je, kwa bibi si ndio hii? Asante Mungu.
Sasa na wewe unanikonyeza mbele ya mama, mbele ya madogo. Je, angetuona?
Mimi bwana. Sasa kwa kwamba mimi nilikuwa sina akili sijawaona. Mimi niliwaona lakini ndio maana nitumie ujanja ule.
Wewe si nikwambia wapi zetu ya asili?
Sasa mpaka lini tutaanza kufichana fichana naye kwa yani kuna nili na nili hivi. Labda Hebu njoo tuachane na hayo mambo, sijui angeniona nini ndo.
Na angekuona ungefanyaje?
Hapa tujali sawa, hajatuona na tumekutana hapa sawa. Point yangu kubwa ambayo imenileta hapa kwako. Nahitaji baadaye uje geto. Sawa.
Hivi una akili kweli? Unajua kabisa hali ya dadangu ipo vile, alafu unaingiza mambo mengine nakuja kweli?
Nenda dada, na Saida ilikuwaje kuweje kwanza? Hebu naomba unipe dondoo yoyote tu.
Yaani nakwambia mdogo wangu, yani ghafla tu tulikuwa mbugani asubuhi leo. Kashangaa tu ghafla mtoto ameanguka.
Yaani dada, kweli mtoto anaumwa hata kutupigia simu hamna.
Yaani
Yesina.
Mimi mbona nashindwa kukuelewa? Kwamba mimi kukwambia hivi vitu ndo nakuwa sina akili. Bwana fanya hivi. Sawa, najua dada anaumwa, mama mdogo yupo, ila tumia akili yako. Mimi baadaye nakuhitaji geto.
Tajaribu labda.
Sio ujaribu uje. Sawa.
Sawa.
Naona maluelue mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza miujiza.
Hivi mimi nina mkosi gani? Mbona matatizo yamekuwa ni mengi upande wangu? Nimemkosea nini mimi Mungu wangu? Nimemkosea nini? Hivi nimetoka kumpoteza mke wangu kwa hali nisiyoielewa elewa. Nakimbia basi kijijini kwa bibi, nakutana na mitihani mingine njiani. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unilinde mimi, nilinde dhidi ya hatari zote zinazonizunguka, maana hapa nilipo tayari nimeshapotea. Sielewi kwa bibi ni wapi, na kiza ndo hicho kinaingia. Nisaidie mimi Mungu wangu, maana sielewi hata nifanye nini hapa jamani. Acha tu niondoke, japo sielewi hata naenda wapi.
Corona, Corona, kweli Kwenye shida, familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni. Corona,
Nataka nitoke mara moja nikatembee tembee.
Twende wote basi.
Sawa.
Mary, mimi hupendi kukaa nyumbani. Kidogo tu nikatembee, kidogo tu nikatembee. Zaida, kumbuka unaumwa mwanangu. Hebu tulia nyumbani.
Mimi niko sawa, wala tu sijali. Nitarudi mama.
Mary, nenda kamwage basi na mama yako mdogo. Zaida, kamwage mdogo wako basi.
Corona. Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba na pa kushika sioni pa.
Zaida, we Zaida. We dada, si unaitwa rafiki yako Lucy?
Rafiki yangu Lucy?
Sasa jamani Zaida, mnapita kama mpajui nyumbani.
Samahani kidogo, tuko tuna mawazo, kwa hiyo tusamee tu.
Karibuni.
Asante. Mary. Ngoja niongee naye.
Ah, mimi nipo hapo, sio?
Haya, sawa. Samahani. Nataka nikwambie kitu. Mimi sio Zaida.
Sio Zaida?
Mimi naitwa Sonia.
Sonia tena?
Na nataka nikwambie kitu. Hata huyu mdada niliye naye hapa simjui.
Humjui si mdogo wako wewe?
Sijui niseme nini ili mniamini. Kila mtu anasema hivyo. Lakini mimi sio Zaida. Mimi naitwa Sonia.
Hey, jamani, hapa duniani kweli kazi ipo.
Nina mume wangu huko mjini.
Mume tena?
Na ninahitaji kurudi nyumbani kwangu.
Ila kweli wewe unaumwa shoga yangu yani. Hebu ngoja kwanza nicheke kwanza. Wewe una mume? Wewe unashinda kwa mamako pale. Umetoka shule umerudi upo kwa mamako. Haya, huyo mume umemtoa wapi? Kwamba hiyo shule ulikokuwa umeenda ulikuwa umeenda kuolewa.
Nisikilize nikwambie kitu. Cha msingi tu hapa. Naomba nitunzie siri moja. Huyu mdada asijue wala mama yake asije kajua.
Haya, siri gani hiyo?
Siri yenyewe ni hii. Mimi nina maisha yangu huko mjini na ninahitaji kwenda mjini. Wa kunisaidia ni wewe.
Mjini tena?
Na ukinisaidia tutaenda wote mjini.
Kama mjini tunaenda wote sawa, nitakutunzia.
Haya sawa, mimi naenda.
Haya, karibu. Ama kweli yule amechanganyikiwa. Yaani kama sio kuchanganyikiwa sasa amerogwa. Ah, tusubiria safari ya
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni.
Mama, nakuwa unataka utenge maharage?
Nataka nitenge maana sielewi jioni pakula mboga gani.
Mbona muda umeenda?
Hata hivyo tutafanyaje sasa? Inabidi tujitahidi tu kuchochea.
Leo uko sawa kama mnyonge sio kama.
Ah, basi nikwambie.
Basi kwa bichi babangu hivyo hivyo.
Sawa mwanangu. Kwani una raha gani ulipo hapo? Au mwenzangu una raha?
Corona.
Yaani hata sielewi mwanangu. Yaani matatizo yamenizidi. Na sielewi yani sijui nayatibu vipi haya matatizo. Ni pindi tu mmeondoka hapa na dadako. Na ndugu wako kapigiwa simu, baba anaumwa. Yaani anaumwa. Yuko serious. Yaani sielewi nafanyaje. Na nauli ingekuwa inatosha hata msingetukuta.
Na kuona mama ungeenda?
Ndio, ningeenda tu nimuone hata leo tu, kesho ningerudi.
Kwa hiyo hawa wameshamtoa mdogo wangu. Sijui watakuwa wamempeleka wapi na wameenda kumfanya nini. Alafu wanajiongelesha tu kunidanganya mimi eti kaenda kumuuguza babu. Babu gani? Sasa inatakiwa kabla hawajafanya chochote na mimi nitoroke. Tatoroka mapema sana. Hamnipati mimi.
Corona. Corona. Kweli Tokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni.
Tunakomaa hivyo hivyo mwanangu kibabe. Maana mamilimani pale ile tu alikuwa anatoa na lenyewe limejipiga. Kwa zaidi mwanangu nakufunga chumba.
Ashua. Ah, kama kawaida mwanangu.
Karibu mwanangu.
Ah. Vipi Ashua?
Safi vipi?
Kama umetulia? Naona umeketi jamaa. Vipi hapa? Naweza kukaa? Ah, aisee wangu mamishi ndio hivyo tena. Jamani acheni utani. Hivi mnajua gari za Zanzibar zinavyokimbia? Yaani acheni utani, yaani gari za Zanzibar, yaani kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar unatumia lisali moja, yaani hata dakika kabisa, yaani lisali moja.
Mary, toka asubuhi mlivyoondoka na dadako, mbona simuoni? Umemwacha wapi?
Tukuja naye alikuwepo nyuma yangu, tunafika hapa mlangoni. Mimi nikaingia ndani akabaki mlangoni, sasa sijui ameenda.
Hivi wewe kwa nini hauwi makini na dadako? Na mnamtambua kabisa jinsi alivyo. Anapozurura huko si mwisho aanze kusema ni kichaa yule. Hem, twende bwana tukamtafute.
Sasa naenda kumtafutia. Mtu mwenyewe ameshakuwa mkubwa. Haya, sasa hizi akili yake inaanza kama kukaa sawa hivi.
Hem, twende bwana.
Hata dakika kabisa, yaani lisali moja.
Wewe babu wewe, gari gani hizo mwanangu?
Zipo au nyinyi
unatuambia masuala ya gari sisi na gari
tunachimba. Kumi wapi na wapi mwanangu anaongea uongo huyu.
Jamani.
Bora nataka kuua kijiwe jamani.
Si juzi tu, si juzi.
Nataka kuuza kijiwe mwanangu. Dakika 10 mwanangu
Inawezekana kweli babu, inawezekana makampuni mapya yamekuja babu.
Sasa mnabishana.
Wewe hamna mwanangu, acha uongo.
Inawezekana kweli. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja sawa? Hivi huko Zanzibar maana hizo gari zinazoenda Zanzibar. Zanzibar si tunajua kwamba huko Zanzibar kuna nani tu. Si kuna bahari kama bahari.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari ya saizi?
Salama. Melina, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Nakuona.
Kumbe wewe ni muda mrefu kumbe uendaje.
Tunaenda boti tu babu.
Acha huu kuzingua
mwanangu. Kwa nyewe mmebisha. Nyewe mnabisha, si ndio?
Mnabisha mwanangu.
Basi kati yenu.
Jamani, unasikia babu?
Mnabisha nini sasa nyie? Mimi nawaelekezeni
nyie. Muongo naye huyu, muongo naye.
Muongo gani?
Hujawahi fika hata Zanzibar wewe.
Hivi walipotengeneza walipokuwa wanajenga ile lami wa China walikuwepo?
Tupo sister.
Asante, habari jamani.
Huyu atakuwa ametoka kuchuma mapapai ni?
Amna, nilikuwa na
Sister, mbona mzuri sana?
Hapa naongea kwa kutetereka.
Hapana.
Unasemaje?
Nilikuwa nauliza njia ya kwenda mjini.
Kwenda mjini.
Hapa nauliza kwa kutetereka.
Au nikusinikize nini?
Sasa wewe acha wewe. Zingia nuksi babu. Unasikiliza unafahamu wewe.
Jamaa huyu.
Achana hayo. Kama ni jini saa nyingine.
Zaida hajaja kwako?
Hapana, kwa leo sijamuonea.
Atakuwa ameenda wapi?
Kwani aliondoka nyumbani tena?
Ndiyo, waliondoka na mdogo wake kwenda kutembea tembea, wakarudi tena akatoka.
Sasa hapa inabidi tukamtafute tu kwa hali alionayo hii. Ndeni sasa.
Zaida, umeniitia nini huko porini?
Nisikize nikwambie. Si nilikwambia kwamba nitakupitia twende mjini?
Ndio.
Sasa ndo nimekupitia twende mjini.
We, mbona hata bado sijajiandaa basi niende nikachukua hata nguo.
Hapana, mimi kule mjini nina nguo zangu nyingi za kukutosha wewe. Kwa hiyo twende, utavaa nguo zangu zote unazojisikia kuvaa.
Mjini kuna nguo.
Nawe mani. Maana maisha mimi naona hey, mbona maisha magumu hivi? Sasa mimi nimetoka nyumbani nakuja naambiwa kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi huko nyumbani ndio hivyo tena nadaiwa hela za watu. Nisielewi.
Ndio.
Haka kichaka. Ngoja nikubaliana nako.
Wewe jishauri tu, ukinionyesha njia na kutelekeza.
Basi sawa, twende kwa kuwa umeamua wewe.
Kweli?
Ndio.
Haya tu.
Mimi mwingine natafuta kazi na nimetoka nyumbani naambiwa kuna kazi nyingi huku. Hata kazi ya kulima jamani. Ile kazi unaambiwa nguvu za maskini ndio mtaji wake mwenyewe, lakini mimi nguvu zangu ndio hivyo tena. Hapa kilichobaki ni kutafuta nyumba hadi nyumba, nitafute kazi nikafanye.
Habari kijana.
Salama.
Samahani tukuulize.
Mbona anakimbia? Mbona anakimbia? Ana shida na kuniuliza alafu anakimbia. Anakimbia nini hapo? Sasa wananikimbia. Mimi natisha nini? Au na sura? Hivi na sura mbaya kweli mimi kuliko watu wengine? Eh? Au lipango hili hili. Hili ndio sababu ya kunikimbia mimi. Ila hata kama wananikimbia, mimi siwezi kufa njaa. Ah, na akili yangu yote mimi nife njaa. Naenda kutafuta kazi, nyumba hadi nyumba, na lazima nipate kazi. Yaani mimi siwezi kukubali kufa hivi hivi. Ah. Siwezi kufa njaa mimi kijiji chote hiki. Nimetoka nyumbani nimenagunduka nini?
Sasa barabarani tutokee. Tunatokea yani tukipita kinjia hiki hapo mbele ni baba kule.
Hivi unajua kwamba mimi nimechoka?
Nani hapo tu tunakaribia kufika, sio mbali.
Haya, tukifika kwa barabarani hakuna mtu yoyote anayeweza katuona kweli.
Hamna, ndio tumeamua tupite hivyo kiuchochoro ili tutokee barabarani.
Poa. Haya, basi twende.
Mi bwana, kiufupi tu nimepotea. Mi nimetokea hivi mlimani hivi nimeshuka hivi. Sasa niko natafuta kijiji, sijui huku mbele kuna kijiji.
Kwa huku uongo kijiji hamna kabisa. Lakini huku ulikotoka huku ndo kuna kijiji. Umesema umetokea hapa mlimani?
Nimetokea hivi.
Hapo umekosea ndugu yangu. Kijiji kiko huku. Kwa hiyo hii ndio njia yenyewe ya kwenda kijijini. Hapo mbele kuna mashamba ya mpunga tu hapo, tukifika hapo mimi nitaenda kwenye shamba letu la mpunga hapo. Yaani kamcheki na rafiki yangu hapo, yupo jamaa mmoja anaitwa Gadi hapo mbele. Ya, twende tu, mimi mwenyewe naelekea huko huko kijijini, mimi nitakuacha mbele hapo.
Basi sawa, twende.
Ah, poa.
Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba.
Ila mimi kazi ya kumtafuta dada imekuwa ngumu. Mpaka nafika tu nakutana na mizimu ya mganga.
Ila kweli yule ni mzimu wa mganga kabisa yani. Ila sasa Meli, hebu njoo tuachane na haya. Unajua mimi mpaka chanzo cha kukuleta pembeni hapa ni nini? Mimi najua unajua fika kabisa mimi nakupenda. Sawa. Lakini siku ile naona ulinifanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe vikaja vikaniumiza baadaye.
Lucy. Nini zaidi, mbona msumbufu hivyo? Alafu hata kutembea ni kavivu.
Mimi sio mvivu mimi.
Ah, shida yako nini sasa?
Mimi nataka niende uani mara moja. Kwa hiyo wewe nikukute hapo hapo.
Nendaga uwai, maana hapa tupo porini hapa. Uwai nakusubiri.
Haya sawa.
Nenda uwai.
Na utasubiri sana. Mimi ndo nakutelekeza hivyo kwa heri.
Ndio tumeahidiana vizuri uje nyumbani, hatimaye ukanidanganya hata ukuja. Sasa vile ndio ulifanya nini sasa pale?
Sasa wewe unajua hali ya pale iliyopo dada vile, kwa hiyo unakujaje?
Sawa Meli. Najua dada anaumwa, lakini sometimes tunapata hata muda wa kulispendi kidogo hata na sisi kufurahia mapenzi yetu. Hivyo wewe au yaani haufikiri toka tumeanza kumtafuta dada yako hatujaipata muda wa kutulia mimi na wewe kupiga story kama hivi?
Subiri tumtafute dada, akishapatikana mambo mengine atafuata.
Ukiachana na maombi mengine yote, ombi langu mimi leo ninalo hili moja tu. Unajua bwana, muda mrefu mimi na tumeanza mahusiano lakini hatujaifanya chochote kile. Mimi leo nilikuwa na ombi moja. Unajua hata kama siku naidanganya, ila basi nilikuwa naomba tu bwana tu nikumbatie. Unajua tena kumbatie tu hata hivi tu jamani. Sasa mimi ndo mambo gani haya ni? Sasa wewe unikumbatie tu alafu Hamna bwana, hebu acha masiara yako nikumbatie basi bwana.
Sasa kidogo tu.
Hivi hapo sio
Nisaidie.
Naomba nisamee mimi.
Unajua? Wewe kijana, unanifahamu?
Hapana.
Unafahamu matatizo yangu?
Hapana.
Huyo kijana alichonifanyia unajua?
Hapana.
Naomba uniache. Yaani niache.
Lakini mama, naomba unisikilize mimi.
Naomba uniache, niache.
Mama, basi lakini mama, ngoja niko mimi hapo unavyoniona nina matatizo makubwa sana. Tangu yani nina siku nyingi kwanza sijala mama. Sawa mama. Yani halafu kugombana gombana na watoto wadogo mama, sawa, na watakuwa wamekosea sana na hivyo hapana.
Unamsaidia? Unamsaidia au ndugu yako?
Hapana. Kwanza mimi simjui. Mimi ni mgeni tu hapa, mimi ni mgeni ndo na yani ya kwanza hapa sielewi kwanza hapa penyewe ni kijiji gani.
Sasa subiri. Subiri nikwambie. Wewe, subiri namfuata walako sasa, nakwambia leo hapatoshi. Yaani anaenda kubeba mabegi anakuja kwako leo.
Sasa we jamaa, inakuwaje unagombana na wazee na wewe?
Brother, mimi uelewi. Mimi siwezi nikapigana na wazee kama hawa. Sema chanzo kikubwa amenikuta mimi na mtoto wake hapa nilikuwa naongea naye.
Sasa kukuta uko na binti yake.
Tulikuwa tunamtafuta mtoto wake mmoja hivi akili zake yani hazieleweki, yani amekuwa kama kichaa. Yaani amekuwa kichaa kabisa yani. Sasa ndio hivyo mimi nikaona hii nafasi ya kumtafuta mtoto wake kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto wake huyu mwingine. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda brother, sawa. Nikaona hizi ndo nafasi za kuelezea na nili shida zangu brother, si unajua tena.
We jamaa wewe, halali kumbe mama washe moto. Kumbe mmepotewa na mtoto alafu na uko na mtoto wake tena mwingine huko. Kwanza sasa hapo basi sasa sikia jamaa yangu.
Mimi mwanangu.
Mi bwana hapa ni mgeni. Kwanza hapa kwanza sielewi hata nipo wapi. Mi bwana niko na matatizo kidogo.
Mlikuwa wapi? Hapo huna viatu na mwenzio ameshika mkononi. Alafu ungejua tulivyohangaika kukutafuta. Yaani mpaka tumekutana na vitu vya ajabu ajabu, vimbwanga vya kutosha huko.
Nimepotea hiki kijiji sikielewi hapa. Kwa mwanangu nilikuwa naomba tu nisaidie. Nisaidie, yani mimi hapa sielewi kwanza nina siku kama mbili hivi sijala. Yani sijala nina shida yani hapa. Wewe acha tu.
Ni brother, cha kuzingua upoteje ni brother, kwamba wewe kijijini hapa ni mgeni wewe.
Hey, yani mimi ni mgeni, yani lengo sio kwamba ilikuwa ni kuja hapa. Lengo lilikuwa ni kwenda kwa bibi. Sasa nimefika huko mapolini nikapotea tu, nikapotea, ina maana nikajikuta tayari nipo hapa hata sipajui.
Mama kwa kusema paka umefika hapo uelewe hiki kijiji ni kijiji gani, yani umefika uelewe hapa.
Yaani kiujumla sielewi kabisa.
Yani basi haina noma. Twende nyumbani pale tukatulie vizuri tupige story. Ili unielezee vizuri matatizo mpaka chanzo cha kufika hapo ya.
Sawa, hamna shida.
Kulona. Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Jihisi huko nyumbani. Yaani kuwa na amani kabisa ni jamaa yangu. Mimi nahisi matatizo ni sehemu ya mwanadamu.
Ni kweli kabisa.
Hivi uliniambia ujala
Sijala kweli, sijala.
unatumia kinywaji gani?
Chochote tu mimi natumia.
Ah, basi sawa. Pia na biskuti unatumiaga?
Ndio natumia.
Endelee jamaa yangu.
Asante sana.
Hivi ulisema ulikuwa unaenda kwa bibi yako ukapotea, hicho kijiji cha kwa bibi yako kinaitwaje?
Hicho kijiji kinaitwa Kakungwe.
Kakungwe. Jamaa yangu umepotea
Sana.
sana. Kakungwe. Kutoka hapo. Umepotea sana ni sana. Yaani Kakungwe ukitoka hapa kutembea mguu ni siku 5.
Siku 5?
Yaani siku 5. At least ukiwa na pikipiki ndio unaweza kutembea siku hiyo siku moja.
Sasa mimi nitafikaje huko siku 5, mimi nitafikaje jamani?
Sasa hapo cha kufanya ni hivi.
Hapo wewe saizi fanya kama ni nyumbani, sawa? Njoo tafuta tafuta vibarua pale utapopata pesa, kwa sababu hapa ni njiani, mapikipiki yanapita pita, unaweza ukaja ukachukua pikipiki akakupeleka.
Wote hapa.
Karibu.
Asante. Dada, mbona unakimbia hapo? Kuna nini?
Mimi mwenyewe sijui. Karibu ukae, ngoja nimwite mama.
Asante dadangu. Yaani mimi nimekuja kuomba kazi na shangaa mimi ninapofika hapo wameniona tu akakimbia. Sijui kama kuna nini.
Umekuja kuomba kazi?
Ndiyo, mimi nimekuja kuomba kazi, mimi mlima vibarua mimi. Nilikuwa nimekuja kutafuta kibarua.
Karibu njoo ukae, ngoja nimwite mama.
Asante dada.
Mama. We mama. Huyo mtu anakuita huku nje.
Aka hata siji. Yaani huyo sio mtu wa kawaida huyo. Huyo alikufaga, yeye alikuwa ni mganga, alikufaga huyo. Yaani sio kutoki humu ndani.
Alikufa?
Kwani kaka, labda niulize, kwani hiki kijiji kinaitwaje?
Ah, hiki kijiji bwana kinaitwa Legeza Mwendo.
Legeza Mwendo si ndio kijiji niliambiwa nije nitafute ukweli?
Vipi, mbona unashangaa sana?
Ah, amna. Sawa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kufika huko kwa bibi huko Kakungwe, labda nauli waga ni shilingi ngapi?
Kwa pikipiki ni 30,000. 30,000. Sasa hapo mimi nilikuwa na wazo, sawa? Njoo tukae wote hapa, utafute vibarua barua huko ambapo utapata pale kibarua upige, upate pesa hiyo utaenda, ukifeliwa mimi nitakuchangia hata kidogo.
Naomba unisaidie basi haraka, angalau kama kuna mtu ana mashamba basi mimi unipe uniunganishe naye ili nifanye hicho kibarua, mimi niwahi kwenda kwa bibi.
Hilo limeisha.
Alikufa?
Ndio alikufa, yaani kwa macho yetu haya mawili haya alikufa huyo.
Wewe.
Eh?
Wewe kumbe umekufa wewe?
Mimi nilikufa? Ningekufa ningekuwepo hapa.
We mama. Mama.
Be.
Huyu mtu mbona ni mtu?
Aka. Ni mtu huyo, yaani alikufa kabisa, alikufa huyo, tunamuona hivi hivi mpaka akakata roho hivi hivi tunaona akatoa macho.
Mama toka bana.
Hajabadilika huko.
Hapana, wewe njoo.
Kama wewe makini maana au yona tu.
Mama, toka twende. Ni mtu huyu, hajafa.
Huyu ni yeye. Yaani ni yeye kabisa aliyekufa kule. Ni yeye huyu.
Mama, mimi sijawahi kufa mama. Mimi sijawahi kufa. Mimi nimekuja kuomba kazi ya kulima. Nimekuja mimi ni mlima vibarua mama. Nimetoka kijiji jirani, kijiji cha Kinazi mama.
Ulikuwa mganga wewe, ulikuwa mganga.
Mimi huyu.
Ndiyo ulikuwa mganga wewe. Tulikuja ulikuwa mganga.
Mama, familia yetu ni ya kirokole. Sasa mimi na uganga wapi na wapi? Hakuna hata mganga mmoja katika familia yetu. Kazi ya vibarua.
Mama, unaanza kuchanganyikiwa eh?
Nimekuja kulima mama. Kama mna kazi naombeni mnisaidie kazi mama. Masuala ya uganga mimi sijawahi. Sasa mimi uganga hata kwenye ukoo, katika ukoo wetu hakuna hata mmoja, hakuna hata mganga mmoja. Mama, nimekuja kuomba kazi mama.
Mary. Sio ndo yeye kabisa huyu.
Ni yeye mwenyewe alikuwa hata na kipara huyu, ni yeye.
Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa mimi nimekufa saa ngapi? Yaani mimi nimekuwa mganga saa ngapi?
Mama, hebu msikilizeni mtu. Mbona mnamkazia? Yeye amekataa muda wote kwamba sio yeye, lakini nyinyi mnamkazia. Hebu msikilizeni jamani.
Samahani mwanangu. Tusamee, ila mnafanana.
Hata hivyo wamefanana complete yani, tukiwa na mapacha.
Kwa hiyo tusamee tu kwa hilo.
Sawa mama.
Mimi ni binadamu.
Ndiyo mama.
Na kingine, sina kazi mwanangu.
Sawa mama. Kwa mama kuninyima kazi sasa. Mimi sio mganga mama.
Hapana. Hapana. Sijakunyima, sina.
Mama, kilichonileta hapa mama, na maisha magumu mama. Ndio maana mimi baada ya kupita kwenye nani mashamba hayo nikaona hayana wafanyakazi mama, ikabidi nije niombe kazi hapa.
Sina hela mwanangu, nitakupa nini? Kazi nitakupa, je, nitakulipa nini? Nina matatizo nilipo hapa.
Basi mama, kwa hizi siku hata ugali.
Ugali hata usijali, utakula. Ngoja tu tutenge haya hapa maharage, utakula.
Sasa mama, ningeomba basi mnisaidie kitu. Wala sihitaji pesa kwa wakati huu, huo mchango.
Ndio.
Naomba basi mniombee. Hata huko mbele ya safari ninakoelekea nipate kazi, kwa sababu mimi ni mgeni katika kijiji hichi.
We kaka wewe. Si umekuja kutafuta kazi hapa?
Ndio dada. Ndio.
Umekuja kutafuta kazi, umeambiwa kazi hakuna.
Ndio.
Endelea kutafuta kazi utapata. Alafu hiki kijiji bado ni kikubwa sana.
Ndio dada.
Utapata kazi. Alafu pia tutakuombea. Wewe nenda tu, sisi tutakuombea.
Ah, jamani. Asanteni kwa kunifariji.
Haya, safari njema.
Mungu akusaidie na kwa
Ya ugali nitapita baadaye.
Haya, karibu.
Asanteni.
Haya, sawa.
Corona, Corona. Kweli tunatokea kwenye shida, familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni.
Tangu tukutwe na mama mpaka leo Hamisi hatujaonana tena. Naogopa asijekuwa ametafuta mwanamke mwingine. Tafanya juu chini nimweleze mama kuwa nampenda sana Hamisi.
Jamangu, leo ni siku ya 7 tangu umefika. Alafu nakuona hauko sawa, shida nini?
Ni kweli ndugu yangu, mimi siko sawa. Najua bwana, mimi niko na matatizo ndugu yangu. Najua mimi huko mjini nilikuwa naishi na mke wangu. Sasa kuna matatizo yalitokea, mke wangu akawa amekufa.
Si pole sana. Mpaka hapo mkeo Aisha fariki.
Amefariki sio siku nyingi.
Pole sana.
Kwa nilivyomzika mke wangu, nikaona haina haja ya kuishi tena huko mjini. Nikaamua niende kijijini kwa bibi. Lakini bahati mbaya napo nimefika sehemu nimepotea, ndo nimetokea huko.
Si pole sana. Kwa mtu mwingine unaweza kuchukulia hili swala ni la kawaida sana, ila kumpoteza mtu uliomzoea inakuwa inaathiri sana, inatuathiri sana sisi wanaume. Ila jikaze jamangu, inawezekana yote ni mipango ya Mungu.
Hamna shida, naamini nitakuwa sawa, nitakuwa fresh. Sasa ndugu yangu, naomba basi.
Wageni karibuni bwana. Karibuni shemeji.
Kwani yule aliyeingia ndani ni nani?
Ah, huyo ni jamaa yangu tu mmoja hivi. Vipi, mbona unamwangalia sana? Umemtamani?
Hapana.
Karibuni shemeji bwana.
Asante.
Karibuni sana. Mary. Vipi bali ya nyumbani?
Safi, vipi?
Yeah, fresh.
Vipi shemeji? Kwani yule mkaka anakaa wapi?
Ah, yule ni jamaa yangu tu wa hapo juu hapo.
Kwenye hiki kijiji?
Lakini vipi shemeji, mbona huyo jamaa unamuulizia ulizia sana? Au ushampenda ni?
Amna, nimemfananisha tu basi, nitakuwa nimemfananisha.
Ah, mimi ni rafiki yangu tu shemeji yangu.
Oh. Sawa, basi si ngoja tuende.
Haya, mkawasalimie nyumbani bwana.
Haya, sawa.
Salimiake sana mama.
Ameniambia kama mimi naenda kumsalimia.
Anaogopa makofi.
Haya bwana.
Kumbe ashakuashia moto.
Haya bwana, karibuni sana bwana.
Corona, Corona. Kweli tunatokea kwenye shida, familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni.
Mbona sielewi? Tangu nikutane na Maruerue nilivyokuwa naenda kwa bibi kule, nimepotea, hatimaye nimejikuta nipo kijijini. Afu hiki kijiji ndo kile niliambiwa nije nitafute ukweli.
Sasa mbona nimekaa muda mrefu sioni ukweli wowote? Sasa ndo ukweli gani niliambiwa nije nitafute huku? Hapa tu ningepata kibarua, kapata hiyo hela mimi niende kijijini tu kwa bibi. Vibarua vyenyewe vimekuwa vigumu hivi. Oh. Hapa tu ni swala la kumwachia Mungu. Mungu nisaidie nipate hata kibarua.
Ee Mungu wangu, hawa watoto mbona wananichanganya? Zaida bado anaumwa, Meli naye ananiletea mengine, sijui nifanye nini mimi. Ila yule kijana ana moyo wa pekee sana, maana toka matatizo yameanza yuko nami bega kwa bega, hata kama amenikosea nami pia nimekosea, maana nilimpiga sana. Hapa nitafute muda wa kuongea naye, maana inaonekana huyu kijana ni kijana mwenye busara. Hata kama atamuoa mwanangu ni vizuri tu, maana anajali sana matatizo ya familia.
Mama,
No.
kwa mambo yaliyotokea naomba unisamehe.
Tumetambua makosa yenu.
Ndiyo, nimetambua makosa.
Yaani siku ile mliniuzi, mlinikera. Ila sasa nilivyoangalia, yani nimefikiria sana. Hata hapo umekuja umekuta nimekaa nilikuwa yani nafikiria jambo hilo. Huyu kijana ametusaidia toka kule, yani toka mwanzo wa janga la dadako. Tuko naye bega kwa bega. Yani sijui nifanyeje. Anyway,
Lakini mama, ila mimi Hamisi nampenda.
sawa. Mimi nimewasamehe. Wewe ni mtoto wangu, nakupenda. Na mimi pia nampenda. Ila sasa naomba nikuagize kitu kimoja. Yaani kwa tabia uliyofanya sijaipenda. Hata jamii inatuchukuliaje? Naomba ukamuite. Muite aje hapa, nina neno la kuongea mbele yako wewe na yeye Hamisi. Nenda.
Mama, niona mbali umetabasamu mwenyewe.
Kawaida Mary, si unajua tena. Sasa niambie sasa, na wewe mwenyewe nakuona una furaha ya kuzidi.
Mama, nakuita.
Kuna usalama kweli?
Alafu salama mwingi tu, hata usiwe na hofu.
Sio kwa sababu ya siku alipotufuma kweli.
Alafu hamna mambo ya kusamehe.
Tangulia nakuja.
Sasa tungeongozana.
Na maana yangu kuambia tangulia nakuja.
Fanya usielewe, usinidanganye.
Sasa hivi nakuja.
Ah, poa.
Oye Haruni. Yo mwanangu.
Vipi?
Sasa unajua nini mwanangu? Si unakumbuka siku ile pale wakati unatokea kule ulimuona yule mama ananiwashia pila pale.
Ndio.
Sasa akawa amemtuma mtoto wake kwamba niende wapi, niende kwake, sijui ana mazungumzo gani.
Yule mama mlikuwa mnagombana siku ile tunakutana.
Yule sasa ndo amemtuma mtoto wake anahitaji niende kwake kule.
Yule mama mkali.
Sawa, lakini nilikuwa naomba mwanangu nisindikize tukamsikiliza anasema nini.
Basi fresh, basi twende tu. Kama tutatokea so basi. Ngoja nikuskoti.
Basi haina noma.
Basi sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi tu hai mwanangu.
Basi ngoja nivae viatu. Lakini yule mama mkali.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni sana. Mary, naomba hicho kiti.
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni
Fanya haraka bwana, vipi?
na maisha tunaishi kayari
Karibuni wanangu vipi?
Asante.
vitabu. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni,
Shikamoo.
Marahaba, habari ya jioni.
Nzuri.
ni kama nachochea
Habari za nyumbani.
Salama.
moto bila kuni.
Pole na safari.
Asante mama.
Karibu.
Ajejeje, kuna muda natamani
Asante.
Shikamoo mama.
nami niwe kama
Marahaba, habari ya jioni.
Ah, salama.
wao.
Habari za nyumbani.
Kuna muda shida zangu nami wana shida
Huko ni njema kabisa. Asante.
Mary,
zao, hakuna muda natamani nami niwe
kamwite dadako aje wasalimie wageni.
Ah, sawa.
kama wao. Ila Mungu loniumba mimi ndo Mungu lowaumba wao, maana corona.
Mungu.
Mke wangu.
Mume wangu jamani. Mume wangu.
Huo sio ukweli ulioambiwa ukatafute, kwa sababu huyo unaimuona sio wa kwako. Nendeni mkaitafute kuona katika mlima wa Legeza Mwendo.
Corona. Mungu Baba, ni mwana nimesanda.
Alafu Zaidi, njoo kae huko. Alafu nyie watoto mbona mnanichanganya? Mnafahamiana kweli nyie? We, unamfahamu?
Huyu mke wangu anaitwa Sonia.
Huyu ni Zaida mke wako wapi? Mwanangu hajawahi pata hata mchumba.
Mama, mimi sio Zaida, mimi naitwa Sonia na wewe ndio mume wangu.
Hivyo jamaa wewe, mbona unanichanganya wewe? Eh? Umetoka huko unasema unakuja kwa bibi yako huko afu hatimaye unaanza kupalamia watoto wa watu hapa.
Sio kwamba mimi nampakamia watoto wa watu jamaa. Mimi ngoja, yaani kuna mambo yalitokea huko ni mjini tu madogo madogo, lakini mimi huyu mke wangu na lengo sawa, nitaka kwenda kwa bibi huko, lakini sasa mimi kufika huku kijijini huku nilikuwa na kiujumla nilikuwa nampata huyu mke wangu kutafuta ukweli fulani.
Hivyo umesahau uliniambiaje kuhusu mke wako afu leo unaanza kusema huyu mke wako?
Nisikize nikwambie mkaka, mimi siwajui. Kiujumla tu ngoja nini niwaambie ukweli. Kwanzia yani mimi kwanzia wote mimi siwajui. Mimi ni mke wa mtu na sijui nimefikaje huku.
We, hebu kelele huko. Kwanza mimi nimeshachoka na mambo yenu. Hebu twende tukule tukatafuta ukweli. Alafu wewe kijana, yaani ole wako tukifika huko, yaani ionekane umeroga mwanangu wewe. Utanitambua mimi nani? Twendeni tukautafuta ukweli. Ukweli utapatikana tu.
Mungu Baba, ni mwana nimesanda.
Karibuni Kulona. Hapa ndipo mtaupata ukweli wote uliojificha. Binti Sonia, ukaribie mlango wa Kulona. Sogea, usiogope, maana ya kupasa nafsi yako iungane na mwili wako, na mwili huo umwachie Zaida.
Corona. Mungu Baba, ni mwana nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia.
Msiogope, binti Sonia na binti Zaida watatoka wakiwa salama. Najua mnajiuliza mimi ni nani na kwa nini yawatokee yote hayo.
Be.
Wewe ni nani be? Mbona unafanana na mimi hivi? Mimi mwenyewe nashangaa na kuona unafanana na mimi.
Mimi ni Kulona, Mungu wa watu wanaofanana, mapacha na wasio mapacha.
Karibuni. Karibuni. Mmeshafika kwa mganga Selezila Kipara hapa, mmeshafika ndo hapa. Mama, familia yetu ni ya kirokole. Sasa mimi na uganga wapi na wapi? Hakuna hata mganga mmoja katika familia yetu. Kazi ya kibarua.
Mama unaanza kuchanganyikiwa eh?
Nimekuja kulima mama. Kama mna kazi naombeni mnisaidie kazi mama.
Wengi wenu mlijua Zaida akachanganyikiwa, kwa sababu kuna muda alisema hawafahamu, na kuna muda alidai aende kwa mume wake, na wakati mwingine alijiita Sonia, lakini wote hamkumwamini, mliona tu kachanganyikiwa.
Baba,
Nini?
Wewe ni nani?
dada ameamka.
Zaida. Zaida tulia.
Wewe ni nani?
Mi mama yako.
Mamangu, mume wangu yuko wapi?
Mume wako una mume wewe?
Au mume unasoma.
Hebu niachilieni, tulia, tulia. Hebu tulia. Nani?
We Zaida.
Tulia.
Zaida.
Zaida tulia.
Tulia Zaida.
Njoo tumpeleke ndani.
Hebu mbebe.
Nataka nikwambie kitu. Mimi sio Zaida.
Sio Zaida.
Mimi naitwa Sonia.
Sonia tena.
Na nataka nikwambie kitu. Hata huyu mdada niliye naye hapa simjui.
Humjui si mdogo wako wewe.
Mwili wa Sonia na nafsi ya Zaida nilikuwa nayo mimi. Ninyi mlichokuwa mmebaki nacho ni nafsi ya Sonia ambayo ipo kwenye mwili wa Zaida. Nayaona maswali yenu mengi sana mnaojiuliza vichwani mwenu na mioyoni mwenu. Mnajiuliza kwa nini mganga alifariki, lakini ukweli ni kwamba mganga alihitaji kuingia katika mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu huwa ni wa Mungu tu, hauingiliwi na mwanadamu yoyote. Mpango wa Mungu utabaki kuwa wa Mungu na malaika wake tu, kama mimi nilivyotumwa kuja kumrudisha mwana mpotevu kwenye familia yake. Naiona shauku yenu, mnahitaji kujua Zaida ni nani na Sonia ni nani, lakini mi nawaambieni, Sonia na Zaida ni watoto mapacha, kitu ambacho hata mama aliyewazaa hakujua, lakini Mungu wetu muumba mbingu na nchi alijua, kwa maana zilitumika hila za muovu shetani kumuiba mtoto angali akiwa bado yuko tumboni kwa mama yake.